Kabidi watolewe, hawana muda, maana wangekuwa ni wa muda na ni wadogo na ni kwenye maji wangekuwa wameshaharibika. Wa kike na wa kiume. Wamezaliwa kabisa, wale watoto wanaonekana kabisa ni wakubwa, yani kama labda ukiwashika kama kilo tatu tatu. Si watoto wazima kabisa wameshazaliwa. Watu wanaenda mpaka Safina, wanaenda mpaka kwa waganga, watoto hawapati. Mungu amekubariki mapacha wawili, wa kike na wa kiume. Wewe unakuja kuwatelekeza, unategemea baadaye utapata tena mtoto kweli?
Mtazamaji wa Swahili Media, hapa tupo katika mtaa wa Shangarao uliopo katika kata ya Moivaro maarufu ni Chekereni. Tumefika katika eneo hili kuzungumza na mashuhuda walioshuhudia tukio la watoto wawili wachanga mapacha kutupwa katika kisima pembezoni mwa kaosh moja hapa, ambapo kisima hiki kulingana na mwenyekiti anasema mtu mmiliki wake alikichimba kipindi cha nyuma kwa ajili ya kuhifadhia maji, lakini kutokana na changamoto ya maji inayokumba eneo hili la Chekereni, watu asubuhi wakiwa wanatafuta maji walikwenda katika kisima kile kufunua angalau kutafuta maji, na waliambulia kuona watoto wawili wakiwa wametupwa na sio maji kama walivyokuwa wanadhani. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu, tumezungumza na wananchi wengine, lakini pia tumezungumza na mashuhuda wakitusimulia namna ambavyo tukio hili limetokea, lakini namna ambavyo inaweza ikawa funzo kwa wengine, na mabinti wameshauriwa kuto kutupa watoto kama hivi, la sivyo basi wawapeleke katika vituo vya kulelea yatima, lakini pia wangewapa hata watu binafsi wangewalea. Cha kusikitisha zaidi ni mapacha wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike, kulingana na mashuhuda.
Naitwa Eliza. Mimi hapa sio mwenyeji sana, ni mhamiaji tu. Nimekuja tu kikazi.
Ilikuwaje leo?
Leo asubuhi maji yanatusumbua kidogo kwenye huu mtaa. Kwa hiyo leo asubuhi vijana wamekuja kutafuta maji, kuna kisima hapo. Wakaja wakafunua kisima, badala ya kukutana na maji wakakutana na vitu vingine. Wamekutana na watoto wawili mapacha, na ni watoto ambao wamezaliwa kabisa. Yaani inaonekana huyu mwanamke amevumilia mpaka miezi 9 kabisa, akajifungua. Akaja kutelekeza hapo. Baada ya hapo ndo wananchi wamekusanyika, tukapiga simu polisi. Mwenyekiti wetu akaja naye tukashauriana. Kabidi watolewe. Hawana muda, maana wangekuwa ni wa muda na ni wadogo na ni kwenye maji wangekuwa wameshaharibika. Wa kike na wa kiume. Wamezaliwa kabisa, wale watoto wanaonekana kabisa ni wakubwa, yani kama labda ukiwashika kama kilo tatu tatu. Si watoto wazima kabisa wameshazaliwa. Wana uzito kabisa. Maana vingekuwa vidogo ambavyo havijafikia kuzaliwa vinaongeonekana hata havijaonyesha jinsia. Lakini hivi vimeshaonyesha ni jinsia gani. Wao ni watoto kabisa. Kwa kweli watu wamehuzunika sana, wamama wamelia sana. Inasikitisha sana. Kama mimi ile tukio kweli limeniuma sana. Yaani ukiwa kama mwanamke mwenye watoto, tukio kama hili lazima linakuuma. Yaani kwa aliyefanya hilo tukio, sidhani hata kama hapo alipo ana amani. Yaani ningemshauri tu bora hata angeenda hospitali akajifungua akawaacha pale hospitali basi. Aondoke kuliko kitendo alichokifanya. Watu wanaenda mpaka Safina, wanaenda mpaka kwa waganga, watoto hawapati. Mungu amekubariki mapacha wawili, wa kike na wa kiume. Wewe unakuja kuwatelekeza, unategemea baadaye utapata tena mtoto kweli? Yaani hata wewe na yeye mwenyewe angeenda na watoto sio mbaya. Angekamatwa ingewezekana sasa hivi tungekuwa tunazika. Labda mara nyingi kuna changamoto za maisha. Labda ameona maisha magumu, au mwanaume alimpa mimba amemtelekeza, au amekataa mimba. Hiyo sana sana pia inachangia. Ndio hivyo wanawake hatufanani, wanawake saa nyingine wana roho ngumu, au yategemea labda mwanaume mwingine amemshawishi toa mimba nikuoe. Yaani mambo yanakuwa ni mengi kwenye changamoto za maisha. Wamerushwa ndani ya kisima cha maji. Wao nadhani kama amekuja nao akawadumbukiza humo. Leo kuna changamoto ya maji mtaani, hamna maji. Sasa labda watu wanapopita kutafuta maji wakajua labda kisima kitakuwa na maji. Ndio kufunua kisima hawajakuta maji, wakakutana na watoto. Funika pale ile bati walishaliiba. Kwa hiyo ikawa tu imetafutwa emergency kama kabati fulani kama nani kan meza ndo kanafunikaga pale. Hiyo meza ilikuwepo na alivyotupa akafunika hivyo.
Elias J. Molel.
Mimi naitwa Gerson Sanare, mwenyekiti wa mtaa wa Shangarao, kata ya Moivaro. Kwa masikitiko, muda wa saa 2 nilipigiwa simu na mwananchi kuwa kuna tukio lililotokea hapa maeneo ya Chekereni katika mtaa wetu wa Shangarao. Nikafika, kaja kukuta watoto wawili mapacha wametumbukizwa kwenye shimo na walikuwa wameanza kuharibika. Baadaye niliposhuhudia nikaamua kuwasiliana na askari pale Central, na kwa kweli walifika kwa wakati. Baada ya kufika na kuona tukio, wakaona wasiliana na watu wa fire. Watu wa fire na wenyewe wakawa wamekuja na kutoa ule mwili ndani ya shimo Na kuwasilisha kwenye gari la polisi ambao nafikiri wamepelekwa mochwari. Kwa kweli siwezi kuwa na uhakika kama walikuwa na umri gani, lakini ni watoto wachanga na nafikiri inawezekana wale walikushazaliwa kabisa. Ili shimo sio shimo, ni kama kisima cha mwananchi alichimba kama kisima cha maji. Nasikia kwa taarifa nilizopata kwa wananchi, sasa hivi kulingana na miundombinu inayochimbwa ya mtaro wa maji, kwa hiyo wamekata idara ya maji wanatengeneza maji, wanatoa maji kutoka kule kwenye kisima pale kituo cha polisi kwa ajili ya kupeleka kule mlimani kwenye kisima kikubwa ili waweze kushusha. Kwa hiyo sasa hivi maji imekuwa ni ya shida. Kwa hiyo katika wananchi kuhangaika kutafuta maji ndio wakashuhudia hilo tukio. Hawakuwa kwenye chombo chochote, walikuwa wametupa hivyo hivyo mpaka ile kondo waliokuwa nayo wametumbukiza huko shimoni. Kwa kweli swala limepokelewa kwa masikitiko makubwa, kwa sababu watu wakatoa maoni tofauti, wakasema bora hata angewazaa akaweka kwenye boksi akaweka hata hapo njiani Wasamaria waokote, wale watoto wangeokolewa. Kwa kweli tumewaasa wananchi kwa sababu tulihisi kwa hili tukio linaweza likafanyika, kwa sababu hapa unaona ni mjini. Kwa hili tukio linaweza likawa limefanyika kati ya huku au kutoka kata ya Mlangarini. Kwa hiyo tukawahasa wananchi angalau wajitathmini kama wanaweza kumgundua angalau yule alifanya ile tukio ili na sheria iweze kuchukuliwa. Kwa mfano Jumamosi ijayo tunategemea kwenda kwenye mkutano wa mtaa. Kwa hiyo tutaweka hili swala kama agenda, maana ni kitendo cha ukatili, kwa sababu wako watu ambao wao walikuwa wanatamani hata wapewe wale watoto wao wakawatunze. Lakini zaidi ya hapo tunao vituo vya watoto yatima kwenye kata yetu na kwenye mtaa wangu kuna St. Lucia, kuna Samaritan, kuna Neema Village. Wale watoto wangechukuliwa wangeenda kuhifadhiwa kule wangekuwa watu. Lakini pia wako wananchi ambao walikuwa wako tayari kuwachukua watoto kama wangekuwa wakiwa hai. Sio msako, tutafanya utafiti wa kimya kimya ili kuweza kuhakiki kama ile nani ameweza kuwatupa watoto.
Wa Mlangarini. Sisi tulifika tu hapa nikakuta tukio imeshatokea, nilikuwa nasimulia tu kama maelezo kwa waliokushashuhudia. Naambia kuna watoto wametumbukizwa kwenye shimo na polisi wameshafika wamechukua. Vibaya sana. Ilitakiwa hawa vijana ingejaliwa kukamatwa, ingepewa adhabu ya kutosha, maana wanalete tabia mbaya katika jamii na hawana picha nzuri ambayo inaweza ikalete mfano ya kuigwa. Ni mbaya sana. Kwa hiyo ingejaliwa angelikuwa angekamatwa, ingepewa adhabu ya kutosha kwa fundisho kwa wengine wasiendelee kufanya jambo kama hili. Na jambo kama ile inasababishwa na hii uvutaji wa sigara na ulevi na kutokufanya kazi. Unajua watu wasiyefanya kazi ndio wana tabia kama hiyo. Kama wadada ambaye hawataki kuwa na ustaarabu, wanakutana na vijana huko na wanavyojipatia watoto kama hao hawana muda wa kulea, na ni tabia ambayo haifai. Ni kwa inaleta aibu kwa taifa. Shida ni kwa sababu vijana hawana malezi mazuri sasa hivi, kwa sababu mwanzoni ilikuwa tuna ulezi mzuri ya kusikiliza baba na mama. Sasa ulezi wa sasa hivi ni mbaya, maana vijana wapendi kulelewa, wanapenda kujishughulisha wenyewe tu bila ustaarabu. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa, mmomonyoko wa maadili ni mbaya. Wanapopatikana wanayefanya na mwenendo na tabia na ule ulevi na uvutaji wa sigara na bangi, maana hiyo ndio inasababisha mambo yote, na ulevi sio na ustaarabu ndio inasababisha mambo. Si uoni unakuta wanaungana tu na vijana wa kike na wa kiume. Sasa hivi ni hatari sasa hivi. Kwani wanakubali na wakati kila mmoja ameendeshwa na shida zake. Kwa hiyo ni wanakataana wenyewe kwa wenyewe. Maana ile raha ya kwanza ni tofauti na kibarua inayotokea mbele.
Naitwa Daines Moses, mkazi wa Chekereni. Mimi nimekuja nikakuta watu wamejikusanya. Kuna watoto wawili walikuwa wametumbukizwa kwenye kisima ambao ni mapacha. Hii kitu kimenisikitisha sana. Ni kuna mtu kama huyu akipatikana achukuliwe adhabu kali. Watakuwa labda walishazaliwa kwa sababu ninavyowaona, ni wakubwa wakubwa kidogo. Sijaangalia mimi maana walifunikwa. Nimekuta wameshafunikwa. Lilikuja gari la zimamoto likawachukua. Na ushauri wangu wachukuliwe adhabu kali sana maana wanatuzalilisha wanawake. Yaani mimi naweza nikampiga. Ni kweli nitampiga kama mama. Wangechukua hata wapeleke kwenye kituo cha watoto yatima. Hata mimi wangeniletea ningewalea tu. Wasichana hata kama watatelekezwa na wanaume, wakae hivyo hivyo wale watoto, watatupeletea mama kama sisi tutawalea.
Hii ni Swahili Media, mimi naitwa Sengelela Tesha.